Dodoma, kituo cha jumuishi cha utoaji haki chini ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule kwa kutenda haki katika kesi ya kubaka kwa kundi na kumuingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, jana Jumatatu Septemba 23, 2024, mahakama hiyo imewahukumu kifungo cha maisha jela na kulipa faini ya milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne, akiwemo Clinton Damas maarufu Nyundo ambaye ni askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania, Praygod Mushi, Nixon Jackson maarufu Machuche na Amin Lema maarufu Kindamba ambao ni askari wa magereza katika kesi ya jinai namba 223476 ya mwaka 2024 baada ya kupatikana na hatia katika makosa yote mawili ya kubaka kwa kundi na kumuingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. UWT inatoa pongezi kwa mahakama hiyo kwa kusimamia sheria na haki kwa kuhakikisha kuwa waliofanya kitendo hiki cha kinyama wanapata adhabu stahiki. Huu ni ushindi mkubwa dhidi ya mapambano ya unyanyasaji wa kijinsia. UWT inatoa wito kwa jamii kuendelea kukemea matendo ya unyanyasaji wa kijinsia na vitendo vya ukatili vinavyoendelea kukithiri katika jamii, kama vile matukio mawili yaliyotokea hivi karibuni mkoani Tanga. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kuwa tunalinda hadhi na utu wa kila binadamu. Vile vile, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT inalaani vikali kitendo kilichofanywa na wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA cha kuchoma vitenge walivyodai kupewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2023, ambapo alikuwa ndiye mgeni rasmi katika baraza lao la wanawake CHADEMA, wakidai hawajafanyia kazi changamoto 9 walizoibua kwenye baraza hilo, ambazo ni kuboresha huduma za afya hususan wanawake na watoto, kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana, kupunguza gharama za maisha, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu, kurejesha mchakato wa katiba, kutatua kero ya maji hasa maeneo ya vijijini, maana waathirika wakubwa ni akina mama, kuwaondoa COVID-19 bungeni, kuboresha mfumo wa elimu kwa watoto wetu na kurejea sheria kandamizi kwa wanawake na watoto, hasa sheria ya ndoa. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kitenge kimojawapo kilichochomwa ni kitenge ambacho kina picha ya Mheshimiwa Rais na kinaashiria kishindo cha utekelezaji wa ilani 2020-2025 kilichotengenezwa na UWT Taifa, ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kipindi cha miaka miwili lililofanyika tarehe 19 mwezi wa 3 2023, na toleo la kwanza la kitenge hicho lilitolewa tarehe 13 mwezi wa 3 2023. Hivyo ni uongo kusema kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio aliwagawiwa kitenge hicho, kwa kuwa tarehe iliyofanyika baraza lao kitenge kilikuwa hakijatengenezwa, bali wanachama wa BAWACHA walinunua kitenge hicho ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tuliwaalika na walihudhuria kwa wingi. Kitendo cha wanabawacha wengi kununua kitenge hicho na kuhudhuria kongamano letu ni kuashiria walikubaliana na ukweli kwamba Rais Samia ametekeleza mengi na walioyaeleza kwenye Baraza Kuu la BAWACHA tarehe 8 mwezi wa 3 2023, na kwamba wasiishie kuchoma vitenge bali pia waeleze ukweli waliwezaje kufanya baraza hilo na wachome pia. Ndugu wanahabari, kwa kuwa moja ushauri wao kwa serikali siku ya baraza lao, serikali kuboresha huduma za afya hususan kwa wanawake na watoto, UWT inapenda kuwaarifu Watanzania hasa wanawake kuwa katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa na mazuri katika taifa hili. Na kwa upande wa sekta ya afya, ndugu wanahabari, UWT pia hatuungi mkono matukio yanayotokea ya utekaji na mauaji mbalimbali hapa nchini. Tunalaani matukio hayo kwa nguvu zote. Bado tuna imani na vyombo vyetu vya usalama Vinavyoendelea kuchukua hatua mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, matukio haya yasiwe sababu ya kuvunja amani ya nchi yetu, bali tuungane kama taifa kukemea na kusubiri uchunguzi wa vyombo. UWT na Watanzania kwa ujumla tunayo kumbukumbu ya sehemu ya maelezo aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema na mgombea urais wa Chadema 2010 kuwa Chadema inahusika na matukio kadhaa ya utekaji katika kitabu chake cha Nyuma ya Pazia Chadema Iliyosalitiwa 2015. Kuhusiana na vikosi vyao vya ulinzi, maelezo hayo yanapatikana ukurasa 262, na mpaka sasa Chadema haijawahi kukanusha maelezo hayo ya Dr. Slaa. Ndugu wanahabari, wanachama wa Chadema wanafanya matukio mbalimbali si kwa bahati mbaya, bali wamejipanga kwa kuwa wanajua kabisa Mama Samia anakubalika, ana mvuto na hakamatiki kutokana na kazi anayoifanya site. Wanafanya hivyo ili washughulikiwe na vyombo vya dola, kisha watumie matukio hayo kutaka misaada wa jumuiya mbalimbali za kimataifa na kutaka kuonyesha mazingira ya kutokuwa na uhuru wa kutoa maoni, hasa huu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na wanajua kabisa wanakwenda kushindwa vibaya. Ndugu wanahabari, tunatoa rai kwa vyombo vya dola kuhusu tukio la kuchoma vitenge, waachane nalo, wasishughulikie kabisa, halina tija, halina mvuto. Wanawake wengi wakiwemo wanachama wa UWT ambao sasa wamefikia milioni 6 tunamuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Matukio haya tutashughulika nayo kisiasa. Sisi UWT wanawake wenzao tunakwenda zetu huko site. Vyombo vya ulinzi na usalama visiwape promo wanaoitafuta. Hakika wameishiwa moja, wameishiwa hoja, wanakwenda kuambia kuaibika vibaya kwenye sanduku la kura, kwani serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imemaliza nguvu za upinzani kidigitali, kikazi zaidi. Ndugu wanahabari, kwa sasa watapata BAWACHA, watapata tabu sana, kwani vazi linalopendwa site ni lenye picha ya kipenzi cha Watanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sura ya Dr. Samia kuwepo kwenye kanga, vitenge, skafu imekuwa ndio dili na kivutio kwa wenye viwanda mbalimbali vya kutengeneza nguo hapa nchini na nje ya nchi, kiasi kwamba biashara kubwa inafanyika, ajira kwa vijana kwenye viwanda na mzunguko wa fedha hapa nchini. Hakika Mama Samia ni habari ya mjini. Tunawaasa BAWACHA waache michezo ya kitoto, tushindane kwa hoja. Sisi UWT katu hatutachoma vitambara vyao, maana hatuna kwanza, kwa kuwa tuliona hatuna haja ya kuwa nazo, kwa vile hawana mchango wowote katika taifa hili. Tunaendelea kuwaonya kuwa watulizane. Hiki ni kiberiti kina njiti ambazo zimejaa na zinawaka. Wasichezee ndevu, wachezee ndevu, wasichezee dola. Narudia, wasichezee dola, wachezee ndevu. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais aliwathamini, aliwaheshimu na alitambua sote ni Watanzania na tunajenga nchi moja, na yeye ni rais wa Watanzania wote. Hivyo BAWACHA nao ni kundi lake pia. Hivyo tunatoa rai kwa viongozi wa BAWACHA kutafuta ajenda nyingine na wamuache mama afanye kazi. Waendelee kuthamini hatua ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika baraza lao tarehe 8 mwezi wa 3 2023 ni kitendo cha uungwana.
Kina mama na umoja,